Nilikuwa natoka Mwanza naenda Dar. Sasa baada ya kuingia hapo, umekaribia Tabora hapo, ndio ghafla nikaona kama shoti, nilianza kusikia harufu harufu kama waya unaungua. Sasa ile kushuka kuangalia, ndio naona moto umeshaanza kushika. Hiyo tulianza kuzima na fire extinguisher za kwetu, mpaka wenzetu ambao walikuwa wamesimama pembeni walitutumia kuzima zile fire extinguisher zote mpaka zikaisha, tukaanza kutumia mchanga, lakini moto ndio hivyo ukatushinda, ukashika kasi zaidi.
Nafikiri baada ya kufika eneo la tukio tuliona tukio, lakini kwa mujibu wa maelezo ya dereva, na maana tairi ilipasuka kwanza. Baada ya tairi kupasuka ndio ikatengeneza shoti, yani shoti ya waya. Shoti ya waya ilivyotengeneza moto ukawaka mdogo. Kutokana na utaratibu wa kuzima moto, kadri unavyozidi kuacha moto unavyozidi kukua, ndio kadri moto unavyozidi kuwa mkubwa unamshinda mtu. Kama una kifaa cha zima moto unaweza kukabili mioto ya awali ili ukabiliane na moto mdogo ambao unajitokeza. Lakini kama utaushinda utazidi kuuacha na matirio mengine yakashika moto, seat cover zikashika moto, nyaya zingine zikashika moto na matirio mengine, ni vigumu kukabili moto na hivi vifaa vidogo vya kuzimia moto wa awali. Nafikiri kikubwa ni chanzo cha shoti ya umeme. Nafikiri kwa kudra za Mwenyezi Mungu hizi diesel tank hazikufanikiwa kushuka moto, maana zingelipuka na ingeleta madhara makubwa. Kwa hiyo kimsingi ni kibini tu ya gari hapa imeungua na vitu vingine.
Tahadhari kwa madereva kwa mfano ni swala la kuhakikisha kwamba wanakuwa na ile huduma ya vizima moto kwa awali, ili waweze wakati wakisubiri huduma kubwa ya fire wao wenyewe waanze kuchukua hatua ili kudhibiti yale madhara madogo ambayo yanaweza kuwa kabla hayajafika kwenye madhara makubwa. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba kila gari inapopita barabarani ni lazima iwe na kizima moto ambacho sio tu kipo, lakini kiwe na usahihi na kinaweza kufanya kazi. Lakini pia dereva ambaye anaendesha hiyo gari ajue namna sahihi ya kukitumia hicho kizima moto ili itakapotokea shida aweze kuwahi kuchukua hatua kabla fire hawajafika kwenye eneo la tukio.